Akiongea mara baada ya kufika eneo la Mlima Kitonga, Waziri wa Ujenzi Inocent Bashungwa amesema kuwa wamefanya kazi kwa haraka usiku na mchana kuhakikisha mhandisi anapatikana ili kutatua changamoto iliyopo katika Mlima Kitonga.
Tulifanya kazi usiku na mchana kuhakikisha tunampata mhandisi mshauri wa na kuingia mkataba ili kazi ya usanifu, upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa suluhisho la muda mrefu ianze mara moja, lakini tukafanya kazi usiku na mchana kupata suluhisho hili la muda mfupi.
Lakini naye meneja wa TANROADS mkoa wa Iringa, Mhandisi Yuda Msangi, amesema tayari mkandarasi amekwisha saini mkataba kwa ajili ya suluhisho la muda mfupi na kudumu.
Tutachonga milima ile ili tuweze kupanua barabara. Hiyo itakuwa ni suluhisho la kwanza kwa muda mfupi ambayo linategemea kugharamia shilingi bilioni 6.47. Suluhisho la pili, tutaweka vioo katika maeneo ya kona kali. Hivi vioo vitamsaidia dereva kuweza kuona gari ambalo linatoka kwa upande wa pili kwenye kona kali. Suluhisho la kudumu sasa, tutafanya usanifu wa kina katika mlima huu wa Kitonga.
Lakini nao baadhi ya viongozi wa mkoa wa Iringa wameeleza umuhimu wa kufanya ukarabati na umuhimu wa uchumi katika barabara hiyo inayoelekea katika nchi za kusini mwa Afrika.
Sisi hii ni changamoto kubwa, Mheshimiwa Waziri, namna ambavyo umeshuka umeona na mara nyingi umepita, tukipata breakdown moja tunazuia mikoa saba isipite hapa kutoka nyanda za juu kusini, lakini na nchi zaidi ya nane za jirani isiweze kukatiza kuelekea Dar es Salaam.
Hapa ni kama ufunguo wa nyanda za juu kusini, na hapa ndio kama ufunguo wa nchi za jirani za Southern African countries. Kwa hiyo kuboresha hii barabara sio kwa kuzuia ajali, hata kwa maslahi ya uchumi.
Suluhu au dawa ya hapa itakuwa ni suluhisho kwa uchumi wa Watanzania kwa ujumla, lakini kwa sisi Wanakilolo itaharakisha uchumi wa eneo hili.
Tarehe 3 ya mwezi wa 10 mkandarasi alisaini mkataba wa kuweza kuondoa changamoto iliyopo katika Mlima Kitonga. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam News, Iringa.
Azam TV, burudani kwa wote.